Nchini Kenya ukiwa na utovu wa nidhamu. Na nataka pia kuambia wanafunzi ukweli wa mambo ni huu.
Ndio.
We have what we call criminal act. Ukipiga mwalimu mateke, ukipiga mwalimu makonde, ukipiga mwalimu mawe, kuna criminal act. Utakamatwa na askari mwanafunzi, Utachukuliwa hatua.
Utachukuliwa hatua. Ndio.
Na jina lako utawekwa kama muhuni. Na utakapomaliza shule, Kuna kitu kimoja nataka kuambia wanafunzi.
Ndio.
Hakuna maovu utatenda ukiwa Kenya hii ambayo itasahaulika na ambayo utaenda scot free. Hakuna, hata ukae miaka 30 ama 50 years.
Ndio.
Serikali inaweza kukuacha tu umalize shule.
Ndio.
Lakini wakati wa kusaka kazi, utakapokuwa ukifanya interview, utakapokuwa unapigwa msasa ili waangalie kama uko sawa na upewe kazi.
Ndio.
Wanaangalia, wanakuambia, "Tuletee certificate of good conduct."
Ndio.
You can never be given a certificate of good conduct if there is a criminal offense you committed when you were a student.
offense
Na pia wanakuitisha barua ingine yatoka pale kwa EACC, clearance form, eh? Na pia kwa HELB clearance form, eh?
Ndio.
Utaitishwa na system itaangaliwa, waone yale maovu ulitenda na utakosa kazi.
Ndio.
Na ukikamatwa ukiwa shuleni, kama umetusi mwalimu, utaenda jela mtoto, na we have what we call juvenile criminal offense. Utafungiwa katika jela ya watoto na utakaa pale. Utafunzwa masomo the hard way na utaumia sana. Kwa hivyo ni vizuri pia watoto wafuate sheria shuleni, waheshimu wazazi nyumbani.
Ndio.
Wazazi pia usipeleke vita shuleni na usiende kumpasha ama kumsomea mwalimu.
Mwalimu.
Mambo maovu yanapotendeka, basi polisi ipo, sub-county directors wapo, TSC ipo, wanaharakati kama sisi tupo, viongozi wapo, watakutetea. Usijitetee. Ni hayo kwa sasa.
Wow, maelekezo mema tu mazuri kwa wanafunzi wetu, kwa walimu wetu na kwa wazazi wetu. Ndio.
Na kidogo tu nilikuwa nimesahau kidogo. Pia wazazi wawe mfano bora sana nyumbani.
Ndio.
Mzazi, kama kuna nguo ambayo unavaa ukiwa nyumbani ambayo huwezi kutamani mtoto wako aivae, basi hupaswi kuwa unaivaa ile nguo ile.
Ndio.
Kama mzee nyumbani, kuna kileo ama pombe ama kuna kinywaji ambacho unakinywa kwa raha zako ukiwa umejificha, na ambacho huwezi kutamani mtoto wako akinywe, basi hupaswi kuwa ukikinywa kile.
Ndio. Ndio.
Na pia mzazi, usiambie watoto wako kama baba. Baba, usiambie familia yako waende kanisa, waongoze mwende kanisa.
Ndio.
Usiwaambie wafanye jambo fulani, ongoza kama mfano bora.
Ukiwa umeachwa nyuma.
Naam.
Wow. Kama nilivyokuwa nimesema, maelekezo mema tu kwa wanafunzi wetu, haswa kwa wazazi na pia kwa walimu hapa nchini Kenya, kwa sababu mambo kama haya najua ni mambo tu ambayo yanaumiza wazazi, yanaumiza walimu, pia yanaumiza wanafunzi hapa nchini Kenya, na ni vyema tu muweze kushirikiana ili nchi yetu ya Kenya isonge sawa kwa njia iliyo safi. Bwana Cosmas, tuangazie haya mambo ya dhulma za wanapolisi kwa wananchi wa Kenya.
Naam.
Jana kuna taarifa tu nimetazama ambapo wengi wa Wakenya wanahisi ni kwamba wanapolisi hawafanyi kazi yao kwa njia inayofaa.
Naam.
Hawafanyi kazi yao sawa. Wanahisi ni kwamba wako katika nchi ambayo haina sheria kabisa, na wanaopaswa kutunza zile sheria, wao ndio wanazivunja.
Naam.
Tunaelekea wapi?
Nataka kusema ya kwamba tunaelekea pabaya sana.
Ndio.
Na idara ya polisi, kufuatia utafiti uliofanywa na EACC, inaonyesha ya kwamba polisi ndio wanaongoza hapa nchini kwa ufisadi.
Ndio.
Kwa hivyo polisi,
Ndio.
tunataka kuwatahadharisha. Si kila mara mnakula Mlungura ama hongo.
Ndio.
Na ni vizuri pia kuna yule msimamizi wenu, kuna mstari wa Biblia alisomea polisi ambao unasema basi na polisi wote watosheke na mshahara wao.
Ndio. Ndio.
Na sioni ni kwa nini huwa wanaitisha pesa wananchi.
Ndio.
Na nafikiri hili pia limechangiwa na kutolipwa vizuri. Pia serikali ilipe polisi vizuri, wakiwapa mshahara ambao ni mnono kidogo, ama ambao ni mshahara wa kufuata minofu, basi polisi watakomesha visanga kama hivi.
Ndio. Ndio.
Nikirejelea Biblia kidogo, laana ya polisi ilianza wakati Yesu alikufa na ipo kwa Biblia.
Ndio.
Haya si maneno ya Mbolu, haya ni maneno yaliyo kwa Biblia pale.
Ndio.
Wakati Yesu alikufa na akafufuka, kuna watu walienda wakalipa wale polisi ambao walikuwa wanalinda lile kaburi la Yesu, wakawaambia basi na mueneze habari ya kwamba mwili wake uliibiwa, wakapewa pesa pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo appetite ya polisi ya pesa ilianza pale kwa kaburi la Yesu. Na kutenganisha polisi na pesa ni sawa na kutenganisha mtu na pumzi yake, lakini ni tabia tu wanaweza kukomesha kama watataka, na pia wakikaziwa sheria ni rahisi sana kubadilika.
Kitambo, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo idara ya polisi mnapaswa kuwa mfano bora kwa wananchi.
Ndio.
Hampaswi kuwa mnawekwa kama wafisadi ama mstari wa kwanza kwa ufisadi. Mtakapokomesha, nyinyi ndio ambao mnashikilia vyombo vya dola na nyinyi ndio ambao mnahitaji kuwa mstari wa mbele kupigana na ufisadi. Kwa hivyo polisi, basi mimi na waomba kwa heshima, sisemi kwa lazima, samahani kwa heshima zote, ni kwa sababu we have a lot of trust in you guys.
Yes.
It is easy for you guys to change and bring sanity and even end corruption. So tunawaomba sana mkomeshe ufisadi ili muwe mfano bora kwa wananchi wengine, na ufisadi utakoma, na polisi na pia serikali ilipe polisi vizuri, na pia wananchi pia wafuate sheria. Do not experiment the law as a citizen of Kenya. You must be very patriotic. This is a law. You just need to become a law abiding citizen. Yeah.
Katika gazeti la jana la Taifa Leo,
Naam.
kuna kichwa cha habari kilikuwa kimechorwa pale ama kimeandikwa pale kwamba kuna majopo tu mengi ambayo yametengwa na serikali kuu kuweza kufanya uchunguzi kwa mambo mengi tu ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya.
Naam. Naam.
Lakini katika zile habari ni kwamba yale majopo ni kama yamekuwa
Yametekwa nyara?
sio kutekwa nyara tu, lakini ni kama yanatumika kupora wananchi, ambapo wengi wa wananchi wanajiuliza iwapo kuna jambo litatendeka hapa nchini Kenya, kwa nini linachukua muda wa kuweza kutengeneza jopo labda ya viongozi 10 ama maafisa 10 ili waweze kuchukua muda mwingine zaidi kuweza kufanya uchunguzi?
Naam. Naam, naam.
Kwa nini sheria isifuatwe? Kama ni muda umetengwa tu wa siku kama 3 ama 14 wa kufanya uchunguzi, ufanywe na wale viongozi ama wale maafisa ambao wanafaa.
Jopo ambazo zinaundwa kushughulikia ama kupiga msasa na darubini maovu ambayo yanatendeka nchini Kenya ni jopo za kula pesa, na mingi kati ya zile jopo
Ndio. Ndio.
huwa wanaenda wanaitisha pesa ama hongo fulani na mlungura ili waweze kumsafisha yule ambaye ameletwa mbele yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo pia tunataka kutahadharisha zile jopo wanapopewa kazi waifanye. Waifanye wakifuata sheria, waifanye kwa moyo mkunjufu, waifanye wakifuata misingi ya kutaka kutetea sheria, na waifanye kama funzo Kwa wale wengine ambao wanafanya maovu kama yale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hizi jopo pia huwa zinachelewesha sana uchunguzi na sheria pia huwa pia inachukua muda mrefu sana. Na sheria huwa inachukua muda mrefu sana kufanyika na hukumu pia huwa inakaa muda mrefu sana kotini. Kwa hivyo zile jopo zinapoundwa, tunataka kuwatahadharisha wasio wanachukua muda mrefu kuchunguza mambo na pia wasitekwe nyara na pesa. Wajua pia pesa ndiyo chanzo cha maovu mengi hapa duniani. Na pia wale ambao wanapelekwa pale, ukipatikana na makosa ya kupeana hongo, pia aliyepokea na wewe ambaye umepeana, basi unapaswa kuchukuliwa hatua kali sana na sheria ikate kama msumeno. Naam.
Imebaki tu miaka 2 kwa serikali ya Kenya Kwanza sasa.
Naam.
Iweze kutoka uongozini ama iweze pia kurudi uongozini, kuendelea na uongozi kwa mhula wa pili kama Wakenya watawaamini tena.
Naam.
Lakini yapo mambo mengi.
Naam.
Tukihesabu ni mambo yamefika kama 20 hivi.
Naam.
Najua utapitia gazeti la Daily Nation.
Nation. Naam.
Ama ulipitia asubuhi ya leo.
Naam.